EATV ilifika mtaa wa Nyakaongola na kukuta shughuli za mazishi zinaendelea, na hapa baba mzazi wa binti huyo anaelezea tukio hilo.
Mtoto akaendamo kwenda kula kula tu. Baada ya hapo si tonge mbili tatu hivi, mtoto akawa ametoka nje. Alipotoka nje kidogo tu akarudi ndani. Kuingia ndani, ingia kwa ghafla tu mpaka chumbani. Kufika chumbani na kuanguka kitandani, tayari akaanza kuharisha na kutapika hapo hapo. Alipomuuliza mama yake, hivi ni nini? Akapiga kelele tu, anasema mama, leo nakufa. Baada ya hapo sisi tulikuwa tunazania labda alikuwa na ugonjwa tu wa kifafa, tukazania labda ni ugonjwa huo huo. Basi baada ya pale mtoto kwendamo nikamkuta yuko hoi. Kawaambia msafisheni, muosheni huyu mtoto. Walipomaliza kumuosha wakaniambia basi nimempeleka zahanati, tukapokelewa, wakaanza kushughulika naye madaktari, lakini hatukufanikiwa lolote.
Kwa upande wao viongozi wa dini na serikali ya mtaa wa Nyakaongola wamewataka wazazi kutokuwa wakali kwa watoto wao wanapopata changamoto ili kuepusha kujichukulia maamuzi magumu.
Tukae na watoto wetu kwa upendo, tuwaangalie mienendo zao, tuwatie moyo. Naamini kabisa kwamba dada huyu tatizo lililojitokeza mpaka ameze kidonge hicho cha kumfisha, alikuwa ni mjamzito, na ili kujikwamua ndio maana akaona sasa ameze kidonge hicho, na hisi ni baada ya wazazi wake labda kutokumuelewa.
Kwa nilichokuwa ninakiomba, wazazi wawe karibu na watoto wao, wajenge urafiki na watoto wao. Kuwa mkali kwa mtoto sio solution, matokeo yake ndiyo haya. Wewe unakuwa tu ni mtu mkali kwa mtoto wako, anapata shida, anashindwa hata kushirikisheje kama mzazi. Matokeo yake anachukua maamuzi kama haya mabaya.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Nyakaongola Dr. Paul Mgeni anaelezea jinsi walivyompokea mpaka alipofikwa na umauti.
Tulimuingiza chumba cha kina mama na tukaanza kumhudumia, tukifikiri ya kwamba kama maelezo ya wazazi yalivyokuwa yakisema ya kwamba anaharisha na kutapika, na hivyo tukachukua vipimo, tulidhani ya kwamba labda ana tatizo la malaria, lakini vipimo vyote vikaonyesha ya kwamba hana malaria, na hivyo tulimtundikia dripu kwa ajili ya kuokoa maisha. Na wakati tunahangaika kuweka dripu, hali yake iliendelea kuwa mbaya, na ndipo yeye mwenyewe akatuambia kwamba amekunywa sumu ya panya. Mara baada ya kuongea hayo maneno machache, tulimuuliza ya kwamba kwa nini umekunywa sumu? Akakaa kimya, hakutujibu, na hivyo kama dakika 15 akawa amekata roho.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.